Wananchi tunapiga kwenye mshono, tunapiga kichwani, ubaya ubwela. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu magazetini asubuhi ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Msomaji wako ni yule yule Rama Handani Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko Mtumbadi Director Drisa akihakikisha engo zinakuwa sawa. Nikianza na gazeti la Mwananchi na wenyewe kunako vichwa vya habari wameandika kwa namna ya vipi? Anakwambia mwendo wa ahadi, mwendo wa ahadi, huku akiwa anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa ufupi kabisa habari hii inasema Samia abadili upepo Tunduma, akiahidi barabara njia 4, bandari kavu na kituo cha malori. Mwalimu akomaa na pension kwa wazee. Mwalimu akomaa na pension kwa wazee. Hiyo ni habari ambayo unaipata ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa tatu kwa ukubwa kabisa, imeandikwa kwa namna hiyo mara tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa hivi sasa ni mgombea kupitia chama cha CCM kuelekea hiyo Oktoba. Wao wanasema Oktoba tunatiki, ndio kauli mbiu yao. Haya, lakini habari nyingine hapa inasema polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Ukurasa wa 4 iko habari hiyo namna ambavyo imeandikwa. Lakini pia nyingine inasema hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina pingamizi. Hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina kipingamizi. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 5 pia wa gazeti hili la Mwananchi, namna ambavyo ameamua kuidadavua kinago banga kabisa. Nikimaliza kwa habari mbili za mwisho, moja inasema, anakuambia wanafunzi 116,596 kuanza safari vyuo vikuu. Wanafunzi 116,596 kuianza safari vyuo vikuu. Haya, wanafunzi hao bwana, mpaka kumaliza hapo ni kama baada ya miaka mitatu hivi. Kwa hiyo tunahesabu 2000 na ngapi huko tayari watakuwa wako mtaani wamekuja kuungana na sisi kwenye gurudumu la kupambana. Walionazo wanatuambia sisi hatu fight, hatupambani. Anakuambia waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani, waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani. Ukurasa wa 17 iko habari hiyo imeweza kuandikwa kwa ukubwa wake kabisa na mwandishi wa gazeti hili la Mwananchi. Mimi naondoka hapa na kwenda kuletea gazeti lingine la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Wamachinga Sauti ya Wanyonge wao wanazungumza vipi? Habari kubwa juu kabisa, kwanza wameweza kuchapisha kusema mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika habari zao kubwa moja inasema Uhonile Mbeya, Uhonile Mbeya huko. Haya, ukurasa wa 3 habari imeandikwa hivyo, Samia kufunika Mbeya kwa mafuriko ya wananchi kijani na nyeusi, kupamba kila kona, aendeleza wimbi la kuomba kura, mikutano yake kutikisa Mbalizi Mbeya mjini katika uwanja wa Old Airport. Haya, habari hizo zote tutazipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga Sauti Wanyonge. Wameweza kuidadavua habari hiyo kwa ukubwa kabisa. Anakwambia Chongolo jukwani akimnadi Samia Songwe. Chongolo jukwani akimnadi Samia Songwe. Lakini habari nyingine kubwa hapa inasema Dr. Nchimbi agana na Simiyu aelekea Shinyanga kusaka kura za CCM. Ukurasa wa 3 pia iko habari hiyo imeandikwa kwa ukubwa wake. Habari ya mwisho kunako gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge inasema mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 sekta ya viwanda na biashara. Mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, sekta ya viwanda na biashara. Kwa ukubwa ama kwa undani ni ukurasa wa 7 imeweza kuandikwa habari hiyo kwa namna yake kabisa. Mimi naondoka hapo na danki na janki na kwenda kule kunako magazeti ambayo yanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Nikileta hapa ni gazeti la Mwanasports. Mwanasports wao wanazungumza vipi? Kaa hivyo hivyo, kaa hapo hapo kwa kutulia. Habari kubwa ikiwa inamuonyesha Musa Bala Conte akiwa ameonyesha ishara ya namna hii, lakini pia anaonekana huku Wilson Nangu akiwa ameonyesha ishara ya namna hii, lakini pia wengine hapa yuko msanii Chidi Benz na wenyewe anazungumza vipi? Tulia hapo hapo. Atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema. Atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema.
Conte amewasikia. Amewasikia Musa Bala Conte. Hii ni kauli ya kibabe kuelekea Septemba 16 pale Temeke katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans watakwenda kukutana dhidi ya mtani wake Simba Sports Club katika mechi ya ufunguzi wa ligi Ngao ya Hisani, ama wengine huita Ngao ya Jamii. Ni Kiswahili chote, vyovyote uitavyo itakuwa ni swadakta wa swadakta. Haya, lakini habari nyingine hapa ikiwa inaonyesha Wilson Nangu, nyota ambaye amejiunga kutoka JKT Tanzania kuelekea Simba Sports Club na ametambulishwa kwa siku ya jana, ni beki kitasa kweli kweli. Anakuambia mkongwe agusia bato jipya Simba, mkongwe agusia bato jipya Simba, amtaja Camara Nangu rasmi ni mnyama. Mkongwe agusia bato jipya Simba, amtaja Camara Nangu rasmi ni mnyama. Haya, Wilson Nangu moja ya mabeki ambao wakiamua kuweka kichwa kwenye mguu anaweka, wakiamua kuweka mguu kwenye kichwa anawekwa. Ni ngadu ngadu, weka chuma na tia chuma. Mguu wanasemaga bendera chuma, mlingoti chuma. Ndio huu mwamba sasa. Wilson Nangu binafsi namfananisha na mwamba Ibrahim Abdullah Bacca pale Young Africans, mmoja wa wachezaji ambao wanatumia maarifa lakini na nguvu, kwamba mtu anatumia akili na nguvu at the same time. Ni balaa hapo uwanjani. Ngoja tuendelee kusubiri ile battle pale kati ya Rushine De Reuck, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza na wengine wengi ambao wanacheza katika eneo la katikati. Uzuri wake mwamba anaweza kucheza kutokea hata pembeni. Haya. Usajili ligi kuu bara ndani. Usajili ligi kuu bara ndani. Aishi Manula akiwa ameonekana hapo. Lakini habari nyingine ya mwisho nasema, umemsikia Chidi Benz? Umemsikia Chidi Benz? Imewekwa kwa alama ya kiulizo. Chidi Benz umemsikia? Eh? King Kong chuma Ilala mabegani zote inanituma, niko pale nimeshika namba yangu bwana. King Kong chuma jahazi na njia. King Kong bwana wewe hapo Chidi Benz. Sasa hivi bwana amenawiri kweli kweli, watu wanavutiwa naye jinsi ambavyo alivyo. Najua ni miongoni mwa vijana ambao walikumbwa na ile sakata la matumizi ya dawa za kulevya, lakini sasa hivi yuko sawa bin sawia. Naondoka hapa kwa habari ya mwisho ambayo inasema exclusive, hatari kwa mastaa wapenda ngono. Mimi naondoka. Hatari kwa mastaa wapenda ngono. Mastaa wa nini? Wa soka. Mastaa wa football. Ukiwa unapenda ngono wewe kwisha, umeondoka. Unajua bwana inamaliza uloto. Ndio maana kwa sisi hapa tumecheza mpira kuna kauli zinatokaga kwa makocha. Mkimaliza mazoezi anakuambia wanaume, mnaitikia wanaume bana mtunze mazoezi. Akisema mtunze mazoezi maana yake ndio hiyo. Usifanye mambo ya hovyo. Haya, namaliza na gazeti la mwisho wa Machinga Sports. Wa Machinga Sports inasema nini? Inakwambia Frank Assinki azidi kuwika Young Africans. Frank Assinki azidi kuwika Young Africans. Kocha Yanga aumiza kichwa kisa Dube Boyeli. Kocha Yanga Romain Folz aumiza kichwa kisa Dube pamoja na Andy Boyeli. Habari ya mwisho kunako gazeti la Wamachinga Sports inasema Kapombe apewa mikoba Simba. Kapombe apewa mikoba Simba. Bana, mimi naondoka hapa kunako anga la magazetini. Kile ambacho nimekujuza ni kwa ufupi kabisa, lakini kwa undani wa habari hizo kamata gazeti za nakala zako zote ambazo nimekuletea, wa Machinga, Mwana Sports, lakini pia Mwananchi, Nipashe, Mwanga Jamii na mengine mengi ambayo nimekujuza kunako vichwa mbalimbali vya habari. Utapata utondoti yakinifu wa namna ambavyo waandishi wameamua kuzitafua habari hizo kinaga ubaga kabisa. Mimi naondoka hapa, langu jina ni Rama Handeni Finest wabadu wakarabofukie.